Kama wewe ni maskini binti akakubali kukupenda, ni kama ameenda kwa mganga akajua kipi kitatokea mbele. Nataka tuanze na hii movie. Movie inaanza hapa chumbani. Huyu anaanza na movie anaitwa Velo. Velo anajiandaa maana mumewe sasa ameenda kazini, anataka kuingia hapa saa hii. Haraka haraka akisikia kuna mtu anakaribisha. Alienda akafungua akakuta ni mumewe. Akamchukua kwa bashasha kubwa sana, akawa anamubusa kumwambia jinsi alikuwa anampenda sana na akamumisi. Lakini kwa muonekano ni kama tu mumewe hana pesa, hana chochote, hawezi kuongea. Ni kama ameenda kazi sasa ikabana. Hapa kasema kama hujapata pesa nataka uniongeleshe. Moyo safi tu ndio nataka, mimi sitaki pesa. Kasema hapana, nyamanza. Kama ni bila pesa umekuja hapa kufanya nini? Unaona nimekosa pesa kukuhudumia. Akasema hapana, akadondosha maua kama yote. Kasema nakupenda, tukiwa na pesa nakupenda, tusikosa pesa nakupenda. Wewe usijali. Upande wa pili kwa kuja kukutana na yule mwamba sasa kwa ndani ya gari akasema, sasa huwezi toka hata na siku moja, twende ufungue mlango niweke gari ndani. Kila siku nataka mimi nitoke hapa niende nifungue mlango nirudi hapa kupata gari niingishe ndani. Wewe huwezi nisaidia hata kitu kidogo. Mimi naomba kama inawezekana kesho uende na gari lako na mimi niende na gari langu. Akasema mimi niende na gari langu, wewe utakuwa unafanya nini? Mimi ni mfanyakazi wako, toka hapa kwa gari uende ufungue mlango. Kama kawaida sasa ikaona ekaeka nyumbani ni mingi sasa mwanaume kaondoka kaenda kafungua mlango. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike, kucomment video ndio upate video zingine kwa haraka. Andika sasa kwenye comment unaangalia hii movie kutoka wapi. Ikiisha hapo sasa Siniti akatoka ndani ya gari kaenda haraka haraka. Kumbe yule mama anaitwa Sinitia. Upande wa pili tunaona hapa kwa Palikapo na yule sasa Velo. Walikuwa akala chakula wakafurahia sana, akasema haraka haraka tu kuna kitu nataka nikupatie, kuna kitu nakupa tu leo utafurahia tu. Akasema hapana, usiniambie kwa unataka tu mimi nichape, sina nguvu. Akasema wewe kula haraka haraka tu alafu ndio tuongee baadaye. Inaonekana kuwa ni mapenzi kabisa, ni mahaba yote. Upande wa pili tunamkuta Siniti hapa sasa, kaleta chakula, kaleta mama akamwambia chukua chakula tu kale, mimi nimeamua tu leo nikale mimi mwenyewe. Kasema hapana. Ikiisha sasa kaenda Siniti akakala yeye mwenyewe akiwa anaangalia movie. Mume anamwangalia akashindwa sana, vipi sasa nimeoa ama nimeolewa? Andika kwenye comments, ameoa ama ameolewa? Bosi akaona tu hakuna haja ya kukaa pale pale, akasimama bila kukula chakula yoyote. Lakini Siniti akawa anafikiria akasema amekula ama hajakula. Mara ghafla tu akaangalia nyuma akasema mbona unaondoka? Unaondoka kwenda wapi? Akaona juisi iko pale, nyama ziko pale, msosi uko pale kama wote. Akasema leo ameamua tu hataki kukula hata kidogo. Wacha tu wacha. Akawa anafikiria mawazo ikazidi kupanda sana akasema hiyo siku nayo iliisha kama kawaida. Siku ya pili sasa tukamkuta hapa mwamba akiwa anajitolea viatu, kuangalia tu mkewe ni kama amelala, anaongea na simu, anafurahia tu na marafiki zake. Kasema ni kama tu mimi nimeolewa tu, mimi sijawahi ni kama nimeolewa. Mimi natoa nguo kama zote, wacha tu wacha, kuna siku, kuna siku. Upande wa pili tukarudi pale pale sasa tukakutana na Palikapo, alikuwa anaongea anasema, akasema kama hiyo kazi imeonekana tu, mimi ni mlinzi wa kawaida tu, niko na uzoefu wa kufanya hiyo kazi. Kama inawezekana mimi naweza kuja tu. Akaambia lakini tunataka tena mfanyakazi wa kupika. Akasema kupika. Hapa nyuma tu Vera akawa anacheka sana akasema naweza pata hii kazi maana Vera anajua kupika sana. Akasema okay, kuna mwenye niko na hapa nyumbani. Ni mke wangu, ni mke wangu anajua kupika tu, amesomea shule ya kupika chakula, anapika tu, wote wakashangaa. Akasema okay, bosi akamwambia kama inawezekana tu kesho asubuhi kabisa. Mkuje sasa niwape kazi. Hapa Vera akasema niambie nimesikia nini? Hapo tukafika akasema kama ni kupika tunajua mimi mwanaume wangu nakupikia chakula ukashangaa ukasema sasa hii chakula ni ya hoteli gani sasa? Nataka tu tuende pamoja alafu nini nijitambulishe pale pale. Walikuwa wamefurahia sana sasa, wakaimba wimbo sasa za kushusha Roho Mtakatifu. Akasema Roho Mtakatifu kabisa, Mungu anasikia maombi. Hapo sasa ilikuwa furaha tena. Kama kawaida yako sasa ukienda kuomba kazi hauwezi chelewa hata kidogo. Uchelewe bora ukiwa umepata kazi, lakini kabla kupata kazi hiyo ngoma haiwezi kuwa sawa sana. Hapo mama akasema kesho watakuja kuomba kazi, naomba tu kama inawezekana usikasirike kama vile vile. Tukafika sasa kesho asubuhi, Velo na Palikapo wamekuja tu kuomba ile kazi, wanakutana na bosi, lakini wanamwambia maneno mengi. Bosi amecheka tu ni kama anacheza comedian hapa ndani. Mara ghafla Sinita alikuwa anateremka kwenye stair, akasikia tu kuna sauti hapa nyumbani. Akasema sauti ya nini? Mbona nasikia sauti? Bosi akamwangalia ni kama tu anamwambia nyamanza. Hapo hapo sasa Vero akaanza kusema unasikia sauti, tulikuwa tunaongea tu unasikia sauti, hakuna sauti tu. Tunaongea vitu vizuri sana. Kwanza mimi naitwa Velo, huyo ni mume wangu anaitwa Palikapo. Anajua tu ni mlinzi sana, analinda kila mahali, amelinda kwa benki kila. Sinita akawa anamwangalia akasema nyamanza. Sijakuuliza kitu chochote. Na unaanza kusema nini? Kasema mchukue bagi zenu muondoke, mtoke hapa muende, alafu ndio muongee sasa na bosi mkubwa. Sinita akabaki hapa ni kama amewafukuza. Bosi anajua kwa sasa mkewe ni mkali sana, akaondoka na akaenda kuwaonyesha. Wakafika chumbani wakafurahi sana, akasema mattress, kuna mattress, kuna kila kitu, kuna vioo tunajiangalia.
Palikapu kwa muonekano naye sasa alikuwa ni maskini sana. Ni kama ndio mara kwanza kuingia kwa nyumba nzuri sana. Akasema hapa ndio tutakuwa tunalala, tutakuwa tunafanya kazi, tutapewa ila pesa yote tumekubaliana. Tukaingia upande wa pili sasa, madam ndiye alikuwa anafanya kazi. Mara ghafla bosi akakuja akasema, mbona hutaki kunishukuru hata kidogo? Nimekuletea mfanya kazi, ukarudi jikoni kufanya nini? Bosi Leta kamwangalia akasema tu hayo yametosha. Hiyo ikaisha sasa. Upande wa pili tunakutana na Palikapu ameshavaa nguo zile za kwenda kufanya kazi ya ulinzi. Mke akawa anamsifia sana, akatupa maua kama yote, akasema umeonekana vizuri. Akapiga masaruti kama ni askari sasa, wakafurahia sana, akasema okay, tumepata hii kazi tutaifanya kwa bidii, mimi najua hapa tutatoa kila kitu kabisa, pesa itakuwa ya kutosha. Hapa kamkumbatia tu akaangukana hapo chini. Upande wa pili sasa John ikafika, wanakala pamoja, lakini wakati walikuwa wanafurahia sasa, kumbe boss lady nyumbani hapa alikuwa anaangalia kwenye simu, kumbe hii nyumba sasa iko na CCTV, lakini Palikapu sasa na Vero hawajajua kuwa sasa kwa hii nyumba ya kitajiri kuna CCTV. Lakini mama kuangalia tu akaingia kwenye mapenzi, ni kama naona tu akafurahi, akasema kwa nini kweli hawa maskini sana waingia kwenye mapenzi kuliko mume wangu, mbona sasa kipi tumekosa hapa nyumbani? Akaangalia sana, lakini Palikapu akiwa anaongea sasa na mume na mkewe, akaona tu ni kama anaongea sasa na boss, akasema ningependwa na Palikapu kuliko kupendwa sasa na hiki kiko na pesa, lakini hakiwezi kunidumia hata kidogo tu kinisaidie. Mara ghafla bosi sasa akaingia akasema, vipi sasa, mbona umenuna nuna? Bosi anaingia tu akaona mke hataki kuongea hata kidogo, bosi akalala. Hapa ni kama hii nyumba hana upendo hata kidogo. Sasa mama anaangalia akasema, we kazi yako tu ni kuingia tu ukalala, hutaki kuniongelesha, hutaki kuniambia vipi kazi ilikuwaje? Unaona sasa mfanya kazi, ona vile walikuwa wanafanya, ona sasa Palikapu na Vero, unaona vile wanafanya, na wao ni maskini tu, hawana pesa, hawana chochote, hawana gari, hata na baskeli hakuna. Bosi akaangalia sasa, naye ni kama mabaya imeanza kupanda panda, akasema kumbe ni hivi. Lakini kama mwanaume sasa amenyamaza, hataki kusema chochote. Mama akalia sasa usiku yote, machozi ya bure. Hapo hapo Palikapu sasa na Vero walikuwa sasa wanakumbatiana kwa furaha sana, akasema haya, nimekupenda sana. Morning sikafika sasa. Palikapu akaamuka sasa na Vero akiwa wanaimba wimbo sasa za wokovu, akasema kwa kweli Mungu naweza yote. Tumepata hii kazi tukaipata sasa. Hapo hapo wanacheza sasa, wakasema Mungu tunataka tu tusaidie sasa bosi apate pesa na boss Lady apate pesa, aondoke aende kazi atafute pesa atulipe kwa bidii. Hapo sasa kumbe boss Lady alikuwa ametoka kufanya mazoezi, akafika hapa akasikia tu ni sauti hapo hapo karibu. Akakutana na Palikapu tena na Vero, walikuwa wanaomba Mungu, akasema tunataka pesa, tunataka utudumie Mungu, tunataka tusaidie siku leo tupate pesa, tupate kila kitu sasa. Na bosi tunamwombea akienda tu asipate ajali na boss Lady asipate ajali, apate pesa. Boss Lady akaona sasa ni kama kumebadilika, akasema toka hapa uende usikie sasa. Wafanyakazi chumbani wanaomba sasa, anamuombea sasa mke akasema anataka anone, anataka mpate pesa, amulishe vizuri, lakini wewe hutaki tu kuniombea hata kidogo. Hutaki kuniombea hata kidogo. Akakasirika tu hapo akaondoka zake. Upande wa pili tunakutana sasa na huyu Vero akiwa na mumewe. Mumewe sasa kazi yake ni kuwa mlinzi na kuosha magari hapa nje. Lakini akaingia akasema hapana, mimi nataka unipige picha kwa hii gari sasa ndio niwakomeshe watu wa huko ushago. Akaanza kumpiga picha haraka haraka, akasema simama tena. Akampiga picha za kutosha aiweke kwenye mitandao, akaweka mikono juu. Hayo yote alikuwa anatokea sasa. Boss Lady alikuwa anaangalia, lakini bosi alikuwa na kazi zake kwenye mashine. Palikapu sasa na Vero hawajagundua kwamba kwa sasa ile yote wanafanya mahaba hapa nyumbani. Hapa Boss Lady anaangalia kuna CCTV kwenye nyumba yake. Hapo sasa anamwangalia akasema, mbona unaniangalia sana? Tena kwa makasiriko. Mbona unaniangalia sana? Akasema okay, kama hutaki kusema wacha mimi. Akasema unaona sasa familia ya kimaskini ina furaha, inacheza, inapigwa picha, inajinjoi, lakini wewe huwezi hata kunipa muda mfupi basi niongee na yeye basi tuone kama mapenzi inaweza kuwa tamu. Kwa nini? Akasema hapana, mimi najaribu tu. Hapo akaondoka akamfuatilia akasema, umeenda kazi, umeenda, umeenda. Tukarudi upande wa pili sasa. Vero anamuonyesha picha akasema, unaona sisi ziko poa? Na iko pa. Hii nitaituma tu ushago. Mara ghafla bosi akafika akasema, Palikapu, umeosha hii gari? Akasema nimeosha. Ama mlikuwa mnapigwa picha tu, mnapiga picha hivi na hivi? Akasema hapana, tulikuwa tunafanya hii kazi kwa bidii. Hawajagundua kwamba kwa walikuwa wanaangaliwa. Hiyo gari ya bosi kafika hapa sasa, ikaenda ikaondoka. Lakini sasa Vero akawa anasema, wewe kaa pale nikupige picha kwa hii nyumba ya bosi. Wakapiga mapicha mengi ya kutosha sana, akasema unaona inaonekana aje hii sasa nitaweka kwenye Facebook, hii nayo ni kwenye TikTok. Hiyo mambo ikaisha tu, Vero akaenda nje, kuna kitu alikuwa ameenda kununua. Mara ghafla mlango sasa ikafunguliwa. Ni nani anakuja sasa? Ni Vero. Akasema umeleta nini? Akasema hapana, sijaleta chochote. Kitu nilikuwa nimetuma tu sikujipata, lakini narudi tu baadaye baadaye tu. Nilikuwa nimekumisi bwana wangu. Hapa akasema okay, wacha mimi nikuletee chakula. Kumbe sasa nyumbani zingine sasa mume analeta chakula badala ya mke ndiye analeta chakula. Hapa kaanza kumulisha kuona kwa ni mabaya kutosha. Andika kwenye comments. Hapa tumefikia, unaonaje hii movie?
Kasema kwa kweli sikujua kuwa unajua kupika. Kasema yeye mimi najua kupika tu, nilikuwa nimesomea kupika. Kasema hapana, mwenye amesomea kupika ni mimi. Upande wa pili Palikapu na Vero sasa wakapiga ngoma hapo, wakapiga ngoma kabisa kabisa. Kasema hapo hapo kumbe boss lady alikuwa ndani sasa, ameangalia kwenye CCTV lakini akachoka, akasema acha tu niende nione. Lakini Palikapu na Vero hawajagundua kwamba kuwa boss lady ako humu ndani. Wanajua kuwa ameenda kazi na boss, kumbe hajaenda. Vipi sasa? Unaonaje sasa kama mapenzi iko hivi? Akaanza kununua akasema, kumbe sasa wengine wanafurahi lakini mimi niko na pesa, niko na kila kitu, naenda na gari lakini siwezi furahia. Akaa ananuna akasema, mke wangu wewe ndio unafanya makosa hapa nyumbani. Akasema makosa gani sasa? Hapana, mimi usiniambie hivyo. Hiyo si ikaisha. Upande wa pili sasa boss akawa ametoka kazi. Akakutana na Palikapu akasema, Palikapu unafanya nini? Akasema, naosha chupia sasa ya mke wangu. Wewe unaosha chupia ya mke wako sasa ama ni yeye anafaa kukuoshea chupi? Akasema hapana, bosi ni kusaidizana. Mimi namsaidia mke wangu akiwa anafanya kazi zingine. Mimi ndio naosha vitenge, maskati, kila kitu nikamsaidia. Ndio unaona tu mapenzi ni kama yale yote tu, tunapendana kama ni watoto wa 2000. Bosi bila kuongea mengi sasa katoka hapa, ni kama sasa amepata masomo mengi. Upande wa pili wakuja hapa tukutana na Palikapu akiwa anasikia. Anasikia nini? Kumbe sasa mkewe ameingia hapa ndani, lakini sijui kwa nini Palikapu anaogopa sana. Lakini kurudi sasa kamuuliza, niambie sasa vipi? Ni sawa ama sio sawa? Amekasirika sana akamwambia hapana, ni sawa, ni kama tu mimi niko na mimba. Kasema uko na mimba? Mimi niambie kama uko na mimba. Hapo sasa kafurahi akamkumbatia akasema, kwa muda mrefu bila kupata mimba leo umepata mimba. Kafurahi sana ukaona tu ni mapenzi. Niambie sasa, hii familia ya kimaskini na hii ya kitajiri sasa, wewe umeanza kupenda sasa familia gani? Andika kwenye comment, toa maoni yako. Kumbuka kufinya neno subscribe. Upande wa pili sasa ni kama sasa bosi amefunzwa sasa na yule mfanyakazi wake mlinzi. Akakuja na kumwamsha sasa bibi yake akasema, amoka, nimekuletea chakula ya asubuhi. Akasema, chakula sasa? Chakula tena? Ya nini? Umeleta chakula? Akasema kwa kweli nataka nikupe chakula, nimebadilika. Akasema haiwezekani, siwezi kala chakula yako umeleta. Wewe siku gani ukaleta chakula? Miaka 5 imesha bila kunipikia hata siku moja, nakwambia upike tu ukabishana, lakini eti umeniletea chakula. Akataka kuondoka bwana, akasema hapana, nipe basi nikale tu nijaribu. Akamupa. Inaonekana kwa sasa mfanyakazi wa nyumbani yule anafanya kazi ya nyumbani ya kupika, na yule mlinzi ameanza fundisha bosi kupenda mkewe. Mkewe akasema okay, lakini mimi kuna kitu nilikuwa naangalia tu kwenye simu. Naona wale wa familia ya kimaskini tu wanapendana sana, lakini hawezi nipenda. Bosi akaona ni ufala, si akaondoka hapo akaenda. Lakini mke akasema wacha nikale tu, ni mara ya kwanza kukala chakula mume wangu amenipikia. Tunafika upande wa pili, tunakutana na Palikapu anaongea na bosi akasema, na unajua kwa nimeanza kufanya vile tuliongea. Akasema niambie sasa, mke wako sasa kachukuaje sasa kwa ile chakula umepika amekipenda ama hajakipenda? Akasema mimi nitakuwa nakufundisha kidogo kidogo, kuna vitu mingi nitakufundisha tu wewe. Wewe ndio tu kununulia kitu sasa nikunywe, alafu mimi na wewe tutakuwa pamoja. Najua tu nyumba yako itarudi sasa na amani kabisa kama ile ya kitambo, kama kitambo tu mkiwa mnaoana zile siku za kwanza hivi hivi. Najua mimi nitakufundisha vitu mingi. Palikapu sasa kaanza kujisikia pale na kuongea na bosi. Vipi sasa? Andika kwenye comment unaonaje hii movie? Ukakuja ukafika hapa upande wa pili. Amekaa hapa anafikiria, ana mawazo wazo kinoma. Ya nini sasa? Mara ghafla Siniti akawa anateremka pale akasema, Vero umefika? Akasema nimefika, nilikuwa naogopa sasa. Nikasema sasa kipi kimekukuta? Akasema hakuna chochote, lakini kama tumebarikiwa. Vero kwa mshangao akamuuliza, vipi sasa nimebarikiwa vipi? Mbona mume wako ni kama anakupenda sana, anakupa kila kitu, anakufulia nguo, anakusaidia kufanya chochote, na nyie mnaonekana tu kwa familia yenu ya kimaskini. Akasema hapana, Sinitia, mume anapenda umwongeleshe vizuri akitoka kazini, muangalie vizuri, umutoe nguo sasa, umutoe socks, umutoe viatu sasa, ndiye ataanza kukupenda sana. Akasema sasa akiingia sasa ukakasirika ukakuwa mtu mkubwa hapa, hapana. Wewe sasa hapana, wewe jisikie kama wewe ni nothing, jisikie kama ni nothing. Hapa atakupenda sana, uanze kupika chakula umupelekee sasa kitoka kazini, umkumbatie kwa bashasha kubwa sana. Hapo atabadilika akupende. Usiende kwa waganga wala wote tu, watakula pesa zako za bure. Hapo sasa mapenzi anza kupanda. Vipi sasa? Upande wa pili kukakuja kukakutana na Vero. Anaongea sasa na mumewe. Kumbe mumewe sasa amebadilika kuwa sasa ni mfanyakazi wa kupika. Wanakula tunda hapa sasa. Vero ndiye amevaa sasa ile nguo ya mlinzi. Vipi? Wanaongea sasa upande wa pili akasema, unajua sasa boss Lady amekuja kuniuliza kwa nini tunapendana sana, unanioshea nguo ati nini hivi na hivi. Upande wa pili sasa bosi akaingia mwenyewe na Sinitia. Kumbe bosi amekuja kwa na zawadi akasema, nimeleta zawadi kwa ajili yako. Akasema zawadi? Zawadi tena? Mbona ukanipa zawadi? Akasema kwa kweli sasa mke wangu mimi nakupenda sana. Ni vile tu satani kuna siku anatupitia tu tukabishana, lakini Nikaona tu ni lazima nikuombe msamaha, lakini sijui kama utanisamehe kwa yale yote nimefanya nikiwa nakukosea tu pale pale. Akasema okay, kwa hizi zawadi umeleta mimi nimeamua tu kukusamehe kwa yale makosa yote tu, nataka tuishi kwa maisha mazuri. Ukakuja upande wa pili sasa, bosi akawa amerudi, anamkuta bibi akiwa amekaa hapa sasa. Kitu ya kwanza anafanya ni kumpiga kibusu. Anaangalia tu ni kama ni kitu ya kwanza kwenye maisha yake, akasema hey, unanipa kibusu sasa vipi sasa? Mbona umebadilika sasa? Familia ni kama imefundishwa na wafanyakazi. Vipi? Kuna familia unajua inakaa kama hii, iko na pesa, iko na kila kitu, lakini sasa upendo hakuna. Kuingia kwa gari ni haraka, kutoka ni haraka, hakuna kusalimiana. Vipi? Hapa sasa bosi Leda kana anaanza kushangaa, akasema hey, sikujua kuwa sasa mume wangu anaweza kuwa pale sasa kabadilika kuwa ananipenda sana. Sasa karudi kwa rafiki akasema, "Aha, Veronica, acha nikuambie sasa. Siku hizi mume wangu ananipenda sana, ananipika vibusu, tukienda kulala ni kupiga story azishi." Akamwambia tu akatupa maneno kama yote. Akasema yeye anaamini kuwa sasa na wewe usikue mtoto, usikue kama mtoto. Kama anakupiga kibusu sasa murudishie, kikupiga kibao tu kama mapenzi naye murudishie sasa, ndiye atakuwa anakupenda zaidi. Akasema kwa kweli mimi najaribu lakini naona tu ni kama ni aibu. Akasema naona ni aibu nini? Upande wa pili tunakutana sasa na Vero sasa na Palikapo. Wamefika pale wakawa wanacheza. Vipi sasa? Bosi ako na hii nini ya kucheza lakini hawezi cheza. Hapo pale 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 akawa anamwangalia akasema, "Eh, wanacheza kweli, wanapendana eh." Bosi akaona tu hakuna haja ya kuangalia sana, ikabidi aingie hapo ndani. Lakini akawa anaangalia tu kidogo kidogo akasema, niingie ama nisiingie? Na yeye bosi ameona tu vile wafanyakazi wanafanya ni kama yaanza kupendana. Sasa akaingia pale kuona vile akasema, mume wangu umeingia, kwa kweli nimekupenda, nimekumisi, nimekumisi. Hapo sasa nguo zikaanza kuvuliwa. Usiniulize wanafanya nini. Inaonekana kuwa mapenzi ni mapenzi. Tunaona tu ni kama sasa mambo imeshaisha sasa, wakaongea akasema, kwa kweli mimi nilikuwa nakupenda sana lakini nilikuwa naogopa tu kujifungua mimi mwenyewe. Bosi akasema kwa kweli naona tu wale wafanyakazi ndio wakanifundisha kukupenda. Upande wa pili sasa bosi anakuja. Yule mlinzi akawa anafungua gari akasema, mimi nimefungua gari, nimefungua gari, mwingie kama mnaenda kazi, wa bosi wakubwa mimi napenda sana. Mnanilipia kwa wakati kabisa, mimi sijui nawapenda. Kumbe sasa huyu mama siku hizi ndiye anaendesha gari. Mambo yamebadilika sasa. Kila mtu anaweza kufundisha, awe maskini ama awe nini, ama awe hana pesa, hana chochote, anaweza kufundisha somo la maisha. Hapo sasa Palikapo akafunga mlango akasema, hey, inaonekana kuwa masomo langu ni kama tu ameanza kuipenda. Sasa akarudi hapa jikoni, akaanza kumsaidia sasa mke akasema, leta nikusaidie tu, wakirudi waone kila kitu kiko sawa. Kasema hapana, mimi nilikuwa nimekumisi sana. Sasa akamkumbatia akawa anacheka tu vicheko vya mapenzi hapo. Kasema acha tu nifanye kazi haraka haraka nisiingie ndani ya mapenzi alafu nisahau kufanya hiyo kazi. Palikapo akawa anamsaidia. Mara ghafla bosi tena akarudi hapa nyumbani. Akakuta Palikapo amesimama mwenyewe. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha bonyeza alama ya kengele. Hapo itakusaidia kupata video zetu kwa haraka. Haraka haraka, tuende sasa, tuendelee. Hapo akitoka ndani ya gari akamkumbatia akasema, nilikuwa nimekumisi. Umenimisi aje? Tulikuwa pamoja hapa kwa gari. Mahaba imeanza kupanda. Upande wa pili sasa pale kapa kawa anaangalia akasema, ni kama dawa imeshafanya kazi. Akamkumbatia sasa akasema, haraka haraka. Wakaingia ndani akasema, bosi atanipenda sana maana namfundisha vile anaweza chukua sasa bibi yake vizuri akampenda. Hapa chumbani ni mahaba kama yote, wanadondosha maua kama yote. Ati kwa kweli mimi nakupenda. Kabla kulala ni kuongea, kabla kufanya chochote ni kuongea. Ni kama tu anacheka kama watoto wa 2000. Vipi sasa? Unamchukuliaje mke wako? Unamchukuliaje mume wako? Wewe chukua masomo hapa sasa ndio ujifunze kuwa mtu. Anguka kwenye mapenzi, zama ndani ya mapenzi. Usikasirike tu, angalie matatizo ya dunia na tunapitia kila siku. Ndio sasa ushindwe kumjali mume wako ama mke wako. Angalia movie. Upande wa pili pale kapo sasa na Vero wakaitwa na bosi, lakini pale kapo alikuwa anaogopa sana. Vero ile furaha nayo imeenda ikashuka hadi chini ngopi. Sasa wanafikiria, bosi anaangalia kwenye macho. Sasa wanaogopa sana, akasema sasa kwa nini bosi ametuita sasa tukala pamoja kwa meza moja sasa tumekaa hapa miezi 5 lakini ndio mara kwanza kutuita. Bosi akaanza kusema akasema Palikapo na wewe Vero, mimi kuna kitu nataka niwaambie. Palikapo akasema sema boss, sema. Lakini Vero alikuwa ameangalia sana akasema sema sema, mimi nataka tu kama siku hizi ni kama nachukula kama ni famili, nyinyi ni familia yangu. Akasema nini sasa? Vero anaanza kurudisha zile furaha zake akasema vipi sasa niambie. Palikapo akasema niambie sasa. Madam akasema mimi nataka tu niwabadilishie kazi. Palikapo sasa akajisikia vibaya akasema vipi sasa, nataka niwape kazi mzuri sasa. Wakakumbatiana wakasema vizuri sana. Wakaanza kulishanya hapa sasa, wakafurahi akasema kazi mzuri kama gani boss, kama gani? Sasa Vero akaanza kusema hivi hivi hivi. Unajua furaha za Vero sasa mwanzo sasa. Akasema mimi nataka tu tuwape kazi Uende usome kwa bidii, alafu ukuje sasa nikupe kazi ya kupika kwenye mgahawa wangu mkubwa. Utakuwa unapewa pesa mingi mara 10 ya mshahara nilikuwa nakupea hapa. Akasema haiwezekani, hiyo kazi utanipatia? Akasema nitakupatia. Hapa boss akasema, we sasa Palikapu, nataka nikupe kazi kutokana na hii kazi ya ulinzi, haiwezi kukusaidia hata kitu kidogo. Nitakupa pesa, nitakupa sasa mshahara mara 10 za hii pesa ulikuwa unatengeneza hapa. Akasema haiwezekani. Itakuwa. Akasimama akasema, kwa kweli nimekupenda sasa bosi, mimi nimewapenda sana, ni familia mzuri sana. Kama hiyo kazi mtatupa utatoka kwenye maskini. Akapiga hadi magoti. Maisha ikabadilika. Bosi akakubali kuwa atawapa kazi. Imagine mshahara alikuwa anapewa hapa sasa nyumbani, watajumlishwa mara 10 ndio wapewe hiyo pesa. Ilikuwa ni furaha kubwa sana. Movie inatufundisha nini sasa? Kama unaona mtu ni masikini usimdhalau, maana kuna kitu anaweza kufundisha kinaweza kuwa msingi ya maisha yako. Hapa sasa Palikapu na Vero sasa wakawa na furaha sana, wakasema na sisi tumeenda kutajirika. Hiyo sasa ndio ilikuwa mwisho ya movie. Bye bye.